عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ba'd. Ndugu zangu, mawaidha yalitosha sana aliyeyatoa Sheikh Muharram Mziwanda, lakini mimi kwa kuwa pamesemwa eti mimi ni pambo la shughuli hii, pambo la shughuli hii ni Waislamu waliojazana hapa, ndio pambo zaidi kuliko mie niliyetajwa au pengine na wenzangu waliotajwa, kwa sababu sisi ni maimamu, lakini tusingelikuwa na maamuma wa kutosha, huo imamu wenyewe ungalipwaya. Sisi ni viongozi, pasingekuwepo hao wanaoongozwa pia sisi kupata hilo jina la uongozi ni tabu. Kwa hiyo wenye shughuli na wenye kupamba hadhara hii ni Waislamu walioitikia wito uliotokea hapa na wao wakaja. Ninachoweza kusema, mimi sina nafasi kinchi kutangaza kuwepo janga, ila kwa kuwa ni kiongozi wa dini, kwa upande wa dini na mtazamo wa kidini, nchini kwetu kuna majanga. Kuna majanga ya ukatili wa kijinsia, hilo ni janga. Kuna majanga ya ukandamizaji wa watu kuwakandamiza wengine, hilo ni janga. Kuna majanga ya kuuana. Ukisoma kila gazeti kila asubuhi unakuta watu wanauana, hilo ni janga. Wajane wanadhulumiwa haki zao, hilo ni janga. Mayatima wanadhulumiwa haki zao za mirathi yao, hilo ni janga. Ingelikuwa watu wanafikiria sana vizuri, ilikuwa wakati huu ni wakati ambao haja ya kujirudisha kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pengine ni haja zaidi kuliko pengine wakati wa Makuraishi na vituko vyao. Mtume amekuja kwa Makuraishi kwa sababu ilikuwa Makuraishi pale wanaua watoto wadogo, wanawake wachanga. Wa idha almauudatu suilat bi ayi dhanbin qutilat. Lakini pia kulikuwa na mtindo wa al-akhdhu bisari, hilo sasa limerudi. Kulikuwa na mambo ya ovyo ovyo ya kuuana kwa sababu tawafu tafi, hayo yamerudi. Haja ya kuwepo tena ndani ya majumba yetu na maisha yetu ya siku zote kuwepo mtume ipo zaidi, ingawa mtume amentakil ila rafiqi al-a'la. Msemo huu mawahabi hawaupendi huu, intiqalu rasuli ila rafiqi al-a'la. Mawahabi wanataka tuseme mtume kafa, yani wapate kumfananisha na mie na wewe, kufa mimi na wewe, watu ambao udhu wetu tabu, hadathi yetu tabu. Ukiwa na udhu kama una hadathi, na ukiwa una hadathi kama una janaba. Watu gani?
Jamani, kwa sababu mimi leo nimeshuka kwenye daladala pale Mnazi Mmoja, nia yangu nichungulie magazeti kutizama jambo la kesho, ndio ilikuwa nia yangu. Jicho limeangukia kwenye mauaji, nikasoma habari za watu kuuana. Baadaye habari mpaka imesahau, hata sijui kesho itakuwaje na jambo gani linaendelea, potelea mbali. Lakini kwa sababu siwezi kuacha jambo muhimu, nikaanza kushughulikia habari ambayo la yusminu wala yughni min juu. Watu wanauana, halafu kuna watoto wetu, orodha ni majina yetu kina bini sisi, ambao wamejipa jina la Panya Road, Panya Road, na wale karibu nao watazaa, watatokea Panya Road ibni Panya Road, watazaa wale vitoto vibaya vile vishaanza kuchakarika chakarika vile Panya Road, watazaa abna Panya Road, na baada ya miaka 10 hafadha Panya Road, vijukuu vya Panya Road. Na naamini baada ya miaka 20 msamiati huu watakuwa fashion hii ya kuita Panya Road wataiacha, huenda wakahamia kwenye paka road au mbwa road, na sihasha ukasikia kwamba nguruwe road. Hali hii inatubidi, inatulazimu tumrudishe Mtume majumbani mwetu na mafundisho yake yarudi ndani ya majumba yetu. Tuhakikishe tunawaokoa watoto wetu kujipa majina ambayo kusema kweli Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuq ba'da al iman. Lakini wao wamejipa wenyewe lakabu ya Panya Road. Mungu anakataza msipeane majina mabaya. Watu wameamua wenyewe kujipa majina mabaya, Panya Road. Na baba akimuona hamuoni panya wake Road, anasema panya wangu Road yuko wapi? Maana hajarudi, hajaleta kitu. Wako wazazi huko wanashangaa, huyu hajarudi, kafa nini? Wazazi yani hata mwili haumsisimuki kuona mtoto wake huyu ambaye amejiita Panya Road hajarudi mpaka leo. Hao wazazi, yani wazazi wenyewe ushakuwa na wao, sijui sasa ni waiteji, wazazi hao ni waiteji. Waislamu, mimi nawashangaa sana wale Waislamu wenzetu ambao wamesema wanajiita wasomi wakati huu, eti wanasema maulidi bid'a, wanasemea kwa pani maulidi bid'a, maulidi bid'a. Maulidi ni mkusanyiko huu wa kusoma Qur'an na kusoma sera na maisha za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na adabu na akhlaqi zake. Ad-dinu husnul khuluq. Na mawaidha haya yanayotolewa na mashehe hawa ndiyo maulidi. Unaamua kuyaita haya maulidi haya kuwa ni bid'a, na ili hali kesho na kesho kutwa kutakuwa na fiesta. Wama adrakum ma fiesta, laana laana, mabaya. Nilipita kwenye fiesta moja pale, nimepita ndio nikaona maskini, inna lillahi, maana nimepita wakati ndio hasa usiku umepevuka kidogo, balaa aliyokuwepo pale.